Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu.
Hey! Bati na kuzimia iko wapi? Mbona hajazimia? Kaa, kaa. Sikia, kwa hili mmenikosea sana. Kwenye hili mmenikosea sana. Nimerudisha leo kazini. Kitendo ambacho mmekifanya kusema kweli mimi kimeniuma. Kimeniuma. Kwa nini aende kuzimia chumbani kwa mteja? Kuna shida gani? Ni demu wako?
Eh?
Ni mwanamke wako?
Ah, we.
Unachukua watoto?
We mwanangu yule. Mwanangu kabisa, ndo mwanangu wa kwanza. Last born wangu.
Wewe una watoto wangapi?
Wawili.
Mimi namjua huyu tu.
Huwezi kujua wanangu wote kwa sababu mkataba wako hauhusiani na wanangu. Unanihusu mimi.
Na wewe mkataba wako hauhusiani kwenda kuzimia kwenye vyumba vya kwangu.
Sawa, lakini ni maumivu kama mzazi ambaye na mtoto wa kike. Iangalie hali ambayo imenikuta. Vaa viatu vyangu kama mzazi, uone jinsi maumivu yalivyo.
Viatu vyako unavaa bana ngapi?
Mimi navaa 43.
Mimi 44.
Havinitoshi hivyo, lazima tutaacha rifti nyuma.
Ndio maana yake. Sasa kwa hili jambo lilotokea mimi limeniuma. Sawa, ni mwanao. Si umeelewa? Sasa imekuwaje kwaje kwa mpaka anafika hapa?
Sikaja kufanya fuska.
Ina maana hajui kwamba babake anafanya kazi hapa.
Hajui.
Sasa hili swali ni kosa la kwako.
Sio kosa la kwako mzee.
Ni kosa la kwake.
Kuna kazi nyingine za kuweza kuiambia familia, lakini kwa kazi anayofanya babangu mzee inabaki kuwa ni siri yetu kati yangu mimi na yeye.
Jamani, hii ni kazi kama kazi nyingine. Laiti leo hii mngechukua familia zenu mkawaelekeza kwamba mimi nafanya 1 2 3. Huyu mwanao asingekuja roji hii, angeenda roji nyingine. Imani akafanya kwa sababu kumzuia asifanye uongo. Kwa sababu mwanao anaonekana kwanza ni mzoefu. Yeye ndo amekuja wa kwanza analipa vyumba hapa. Yeye ndo analipia nasikia. Kwa kuna vitu vingine familia bidi iwe wazi. Waambie kitu unachokifanya.
Na yule marasta alikuja naye yule anaomba mafuta huyo.
Rasta. Rasta wenyewe ni walivyo. Kwa sababu wanatumia mafuta mengi kwenye nywele. Yeah.
Kumbe ile siku alivyokuja kutuomba mafuta kule nyuma, kumbe alitaka apake kwenye rasta. Sasa kwa nini wewe ulizimia?
Ah, Mwanne, mi naomba niishie hapa. Kikubwa kwa sababu ushapajua nyumbani. Karibu tena, na mimi pia nimefurahi kukuona.
Asante sana Kamugisha. Lakini ndo tuachane hata namba yako ya simu sijapata.
Kuhusu swala zima la namba ya simu, mimi naona nitakupa siku nyingine bwana. Kwa hiyo kuwa na amani.
Sawa, asante sana.
Okay, sawa.
Aya, kwaheri.
Basi sawa.
Lakini naye Kamugisha, upunguze uoga kidogo. Dada yako Mariam kaniambia ni mwoga sana.
Kawaida bwana, usijali, ndio nilivyo.
Aya, tutaonana siku nyingine.
Basi bye.
Aya, poa.
Kwaheri.
Kitu gani ambacho umekifanya hapa? Yaani sasa hivi nafikia hatua kwamba unamleta mwanamke ndani, mimi unaniita kakako, mimi kakako. Mimi nakuuliza ni mimi kakako?
Mume wangu, nisamehe kwa kukuita kaka, lakini si dhamira yangu. Nimefanya hivyo kwa ajili ya furaha yako mume wangu.
Sikilize, sikilize mke wangu. Mishakwambia furaha kwako inatosha nayoipata. Sasa kwa nini unavuka mipaka wewe? Zaidi zaidi kwamba unajitafutia maumivu mwenyewe. Shida ni nini?
Nisamehe mume wangu.
Mariam, unajua unachokifanya unakosea ujue. Yaani hiyo ni sawa unamkufuru Mwenyezi Mungu. Mishakwambia kila kitu ambacho kinatokea Mwenyezi Mungu kapanga, lakini kwa nini unaforce? Kwa nini unaforce Mariam? Unachokiforce wewe ni kipi?
Mume wangu, hata mimi pia naumia. Sifanyi hivi kwamba napenda. Inawezekana mimi ndo na maumivu makubwa kushinda wewe.
Maumivu gani?
Furaha yangu ni wewe ufurahi, ndio maana mtapata furaha. Kama wewe hujafurahi, Siwezi kufurahi.
Mariam, lakini unanikosea ujue. Yaani unanikosea, unanikosea, unanikosea. Na hichi unachokifanya nitakuja kukugharimu mbeleni huko. Okay. Nyamaza. Nyamaza. Nyamaza.
Akibaba! Akibaba mzee, si nilikwambia wewe hukutaka sasa hivi mzee niko zangu nachukua ujuzi. Haya bwana Zedoni bwana, subiri kidogo bwana, nimepata wateja hapa mzee. Karibuni bwana.
Asante.
Karibuni bwana, hapa panaitwa Anglis Lodge. Hii ni guest kabisa ya kimataifa yenye huduma mbalimbali ambazo zinaweza zikawafanya mkajisikia mko nyumbani kabisa. Kuna huduma ya vyumba vya kisasa kabisa vyenye ubora na huduma tofauti tofauti, hata kama mkitaka maji ya mvua, mkitaka maji ya chumvi, mkitaka maji ya uvuguvugu, mkitaka maji ya baridi yenye barafu pia mnapata. Guest yetu pia ina huduma ya vyakula kama vile vimande na maparachichi, mkitaka mafenesi na uji, mkitaka makande pia mnapatiwa pia huduma hizo. Karibuni sana jamani, Anglis Lodge.
Asante, tunashukuru.
Wewe mwanangu, inabidi ukarekodi ufanye promo kabisa. Maana unapofanya hizo promo. Ana ni kweli lakini sio mbaya. Maana inaonekana hali nzuri. Inaonekana pazuri hapo panapendeza sana.
Karibuni bwana.
Eh bwana, tuna shida ya vyumba.
Una shida na vyumba, una shida na chumba mzee?
Tuna shida ya vyumba viwili.
Sasa mzee, unakuja na mtoto mzuri kama huyu eh? Mtoto mashallah, Mungu kambariki kila kona mzee, kamjaza jaza nyama eh? Halafu kweli unataka ulale kila mtu alale chumbani kwake mzee. Lakini chumba kimoja mzee, au labda hujamtongoza. Hapa pia kuna huduma za kutongoza kama umekuja na mpenzi wako huko mmegombana eh? Au labda bado hujampigia swaga, mimi naweza nikakusaidia eh?
We kijana. Mbona maneno mengi ndio unanivunjia heshima? Huyu mimi ni mwanangu na tumekuja hapa, kuna msiba umetokea hapa mtaani, kwani hujasikia?
Ah, mmekuja msibani.
Ndio.
Mama mdogo wangu ujue hapo.
Ah, mamako mdogo.
Kwa unapokuwa unaongea ongea, chunga kauli zako. Takosana sasa hivi.
Asha, haina shida. Sasa hapa bwana, kilichokuwa kimebaki hapa ni chumba kimoja tu, na ndio maana pia hata mimi mwenyewe ninapata kigumizi pia ili niweze kuwasaidia. Sijui hata nawasaidia vipi, kwa sababu chumba kilichokuwa kimebaki ni chumba hichi, chumba kimoja tu kama roho.
Chumba kimoja tena.
Mbona kuna mtihani? Chumba kimoja inakuwaje? Sikia mama mdogo, njoo pembeni kwanza tuongee.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu, jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani.
Tunakuja.
Mamake mdogo alio yuko vizuri, sio ni mamake mdogo, si tu jamaa tu hajamtongoza, unaona aibu. Mamake mdogo yuko vizuri wewe.
Sasa mwanangu, tunafanyaje? Au turudi kule kule msibani tukalale?
Hapa itakuwa haina maana yoyote tukisema turudi kule msibani, maana kule tumetoka kwa kuepuka ile buguza buguza ya kulala nje na mvua hii, unaelewa? Cha kufanya we twende hapo nimwambie jamaa ulale, alafu mimi nitabuzibuzi hapo mbele kwenye vinywaji pale, baadaye nitaondoka nitaenda kule msibani, nitajua nini cha kufanya. Najua mimi mwanaume nitapambana na hali, lakini tuseme kwamba tusumbuke wote wawili itakuwa sio kweli.
Haya mwanangu, kama unaona hivyo sawa. Haya, mimi nitalala. Kesho asubuhi utakuja hapa utanifuata.
We twende tu hapo nimwambie jamaa ulale, halafu kesho asubuhi mimi nitakufuata.
Haya, sawa.
Haya. Bwana, sasa hicho chumba mpatie mama mdogo wangu alale. Mpe mama mdogo alale, alafu mimi nitatulia tulia hapo nje kwanza. Baadaye nitaondoka nitaenda msibani kule kulala, kwa sababu hatuwezi tukalala chumba kimoja mimi na mama mdogo wangu.
Kweli.
Ila bwana, mpe huduma safi bwana. Msimbuguzi buguzi.
Basi sawa. Yaani katika kitu ambacho kwenye hii gesi yetu tunazingatia ni huduma za ubora kabisa kama hizo. Kwa hiyo mamako mdogo usijali, atatulia, atalala vizuri. Na kikubwa kwenye hii gesi yetu, Mtu akilala akiamka asubuhi lazima aote ndoto nzuri, vitu vizuri vizuri, hawezi kulala alafu akaota anakimbizwa. Kutokana na magodoro yetu ni magodoro ambayo ni safi kabisa. Haya bwana, funguo hii hapa.
Haya, asante. Haya, asante.
Chumba hicho hapo, hicho hapo hapo. Hiyo ni funguo ya chumba namba 7.
Haya.
Kiingia tu hapo unakiona.
Nenda bwana.
Haya, asante.
Oya, njoo. Njoo mzee.
Sasa.
Unataka uniambie yule ni mamako mdogo kweli?
Mamangu mdogo, baada ya mamangu akafuata yeye.
Bwana wewe mzee, acha hizo vitu vyako bwana. Kama bado hujamtongoza mzee, niambie nikutongozee. Mtoto yule anaonekana kabisa kashaelekea kibla, mtoto kalegea yule mzee.
Sikiliza bwana. Nasikia. Unanivunjia heshima, unanikosea. Yaani unanitukana kabisa, unanitukanisha. Hivyo unaweza kulala na mama yako mdogo kweli?
Ah, kweli kitu ambacho hakiwezekani bwana.
Mama yangu mdogo, baba mmoja na mama mmoja na mama yangu. Sasa mimi nalalaje naye?
Ah, basi mzee, basi. Basi.
Funga kauli bwana.
Haya.
Oa, mzingatie kesho nimkute salama.
Haya sawa mzee.
Maana maneno yako hayo.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani.
Hivi kweli nimwache mwanangu alale pale nje? Hapana kwa kweli. Kwa sababu yule mimi ni mwanangu tu. Na heshima itabaki pale pale. Bora nimchukue tuje kulala hapa. Tutalala hata mzungu wa 4. Da, nje kuna baridi sana. Mwanangu atateseka. Ngoja tu nikamchukue.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu.